Bwana ni asante kwa ulinzi wako, lile la kutuongeza nguvu. Kisha familia na ukoo, wale ambao taona wanastahili kunena watanena.
Yesu mrembe. Mrembe. Mrembe kandi. Mrembe. Enzino bulanzi namna karibu.
Lakini kunywa chai ya mama na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo.
Wapi mke wa John? Mama sema jambo. Sababu wewe sasa ndio second.
Umekaribishwa, feel free. Thank you.
Ukoo, familia na wote ambao wamefika, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo?
Hamjambo. Uko wapi mama Jaleni?
Anatoka kidogo.
Kutoka kidogo. Yeye sasa anachelewa kidogo. Sasa tunataka kuona laini ya pili. Officers wangu.
Hatujambo.
Yesu asifiwe. Amen.
Wote PAG kwa hii sherehe. Namsalimu kwa jina la Yesu.
Pamoja na ukoo wote namsalimia wote, hamjambo.
Miaka 2 saa hii tangu tumpoteze mama, na nafikiri haja
Nchi hii tuna tabu kubwa sana kwa wakati kama huu. Nazungumza nikiwa hapa Chepkoyai kwangu nyumbani, nikisema kama kiongozi wa wafanyikazi katika sherehe ya mama ya celebration zake za pili katika kutokea alale. Wafanyikazi wana shida kubwa, Wakenya wana shida kubwa. Mambo ya njaa iko kila mahali. Maona mvua imenyesha, maji imechukua watu na bado inaendelea kuchukua watu. Tunataka serikali iwe macho katika kazi ambazo inafanya. Mambo ya ufisadi, mambo ya ufisadi. Naendelea kusema na nataka Rais Kenyatta asikie. Yeye ni kiongozi na mimi ni kiongozi wake pia. Mambo ya ufisadi tunataka rais aweke mkono juu. Kama ni nani ameiba, akiwa ni waziri, akiwa ni permanent secretary, akiwa ni mfanyikazi wa kawaida, lazima awekwe ndani. Kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Nataka rais asikie jambo hilo kabisa. Nalizungumzia kwa ukali, wafanyikazi wanalia, Wakenya wanalia. Jambo la pili, kuna mambo inaendelea katika nchi. Ndio sababu hata mjumbe wetu hako na sisi hapa. Wanajaribu kupata maoni ya kubadilisha uchaguzi kutoka August kwenda December. Mimi nataka kuuliza nyinyi mkiwa hapa, mnataka tufanye uchaguzi August ama December? Hatutaki election kuinterfere education. Mliona wakati tumefanya uchaguzi August alafu umeharibika. Watoto hawajasoma tamu yote ya tatu. Maoni ya Wakenya wengi, na mimi nashukuru walio hapa majority wanasema election zetu ziahirishwe, zifikie zifanyika wiki ya tatu katika mwezi wa Disemba. Alafu tutakwenda Christmas.
Twende kwa Yesu mimi nawe.